Haleluya. Na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, Mungu akubariki sana. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari, nimeokoka na Mungu amenibariki tena kupata kuletea neno lake. Ni kwa sababu anakupenda na ana mipango mizuri na maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema katika siku ya leo. Si unapitia hali gani, lakini ukweli kwamba ni kwamba bado uko hai, maana unanisikia na unaniona. Mungu akubariki sana, kutendee mema. Na amini ya kwamba tuna jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kucommunicate tena, kupatana tena tunapolisikiza neno la Mungu ambalo linaleta mabadiliko kwa maisha ya wanadamu. Na leo tunaenda kusoma kitabu ya Waefeso chapter 4 verse 11. Ephesians chapter 4 verse 11 ambayo inasema kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume. Yesu Kristo alipeana vipawa na hata amekupea kipawa, na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. In the book of Ephesians chapter 4 verse 11 inasema kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na walimu. Yesu Kristo alipeana vipawa. Na wakati ambao umepita tuko tunaangalia vile Mungu aliita Musa mara mbili. Musa. So siku ya leo tunataka tuone ya kwamba kuna wale ambao hawakusikia sauti lakini Mungu amewapatia vipawa mbalimbali. Kama hujaokoka okoka, Mungu akupee kipawa. Yesu anapeana zawadi vipawa kwa wale ambao wameamini. Hawaachi tu hivyo, anawapatia vipawa. So ukimwamini Kristo na ukubali kuokoka, atakupea kipawa. Na kama umeokoka na hajakupea, inakubidi uendelee kuomba, kufunga, kukesha, ufanye bidii katika ya kufunga na kuomba, kukesha, kwenda kwa ushirika kwa wale ambao wanaamini, enda kanisani. That process utastukia ya kwamba Yesu amekupea kipawa fulani ambacho ni cha kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa hivyo siku ya leo tumesoma kitabu ya Waefeso. Paulo alikuwa anawaambia, anaongelesha watu wanaitwa Waefeso, akiwaambia ndani ya kanisa Yesu Kristo amepeana vipawa vinne. Kuna kipawa kinaitwa cha mtume, nabii na mwinjilisti na mchungaji na mwalimu. So tutakuwa na wakati wa kutosha wa kufafanua kwa kila kipawa, lakini pointi yangu ni ya kwamba Yesu anataka umtumikie na mimi nimtumikie, na saa hii kile ninachokifanya ni kumtumikia na mtumikia kama vile nimekueleza siku za awali ama kwa hizo sermon za hapo nyuma, ni kwamba hata vile unaniona nikiongea mahali hapa bado nafanya kazi ya Mungu. Ujumbe huu unapo urekodi na kuweka katika mitandao unakufikia, haibakingi kuwa vile ilivyokuwa. Hata ni kwa jinsi ipi na kwa njia gani, inabakia kwamba umesikia neno la Mungu na ya kwamba maisha yako yatakuwa na faida ama utafaidika kwa njia moja ama nyingine. So nikukukumbusha tu ya kwamba Kristo Yesu anapeana vipawa na anatazamia kwamba kile kipawa amepeana ukapata kufanyisha kazi. Ni kwa sababu kuna mahali in the book of John chapter 9 verse 1 to 5 Yesu anasema imetupasa kufanya kazi zake Mungu aliyemtuma maadamu ni mchana, usiku unakuja ambao mtu ataweza kufanya kazi. Saa hii vile tunahubiri ama tunavyofanya kazi ya Mungu, kuna mataifa ambayo haikubaliki, imepigwa marufuku, hakuna kuhubiriwa ama kuhubiri na hakuna Ukristo unakubalika kwa yale mataifa. Lakini siku za kitambo ilikuwa inahubiriwa na watu walikuwa wanaenda kanisani na ilikuwa sawa. Mataifa mingi hasa yale ya Kiislamu, kuna mataifa ambayo kama vile unaposikia kanisa la Galatia. Galatia nilikuwa nasunguza nikapata kwamba maeneo yale ya Galatia walikuwa wanahubiriwa siku zile, saa hii Ukristo ni marufuku. Haikubaliki kufanya mambo ya Ukristo maeneo yale ya Galatia kwa saa hii tunaongea na wewe, maana inasemekana Galatia ilikuwa kwa nchi ambayo saa hii inaitwa nchi ya Uturuki. Uturuki saa hii ni taifa la Kiislamu na Christianity iko intimidated kiwango kwamba hawawezi kuwa na wakati ya kupata kuwa na ile hali walikuwa nayo kitu siku za hapo mbeleni. So inatupasa tukapate kufanya kazi ya Mungu saa hii, na tukifanya saa hii, wakati tutakao kuja, ikiwa kutatokea mageuzi iwe haikubaliki, tutakuwa tukisema wakati wetu tulifanya vile tuliweza, hatukulalia kazi, tulifanya vile ambavyo inavyofaa. Kwa hivyo siku ya leo ni kazi, ni kipawa gani uko nacho kile Mungu amekupatia, ni karama gani inakupasa uamuke uifanyize kazi Ile karama na ile kipawa kwa njia ile Mungu atakayokusaidia. Si lazima ufanye mambo makubwa sana, unaweza fanya kidogo sana. Kuna mama mmoja miaka ya nyuma hapa alikuwa anakatakata karatasi kidogo kidogo, ananunua kitabu ya exercise book, anakatakata karatasi kidogo kidogo, kila karatasi anaandika mstari ya Biblia kwa Bible, anajaza karatasi ya paper bag, anazunguka ile station yenye mimi nilikuwa nafanya kazi. Kila ndugu akikukuta na kusalimia, anakupea karatasi moja imeandikwa mstari ya Bible na anaenda. Hata kama ilikuwa ishukuliwe kwa uzito, maana alikuwa anakuja baadaye ku collect offering, lakini mi kwa upande wangu kama mwaminio nilikuwa naona kwamba yeye ni afadhali vyenye anafanya kuliko yule ambaye amelala afanye chochote. Hata kama ana collect offering, lakini inabakia kwamba yule atapewa ile karatasi imeandikwa Biblia na anaambiwa Yesu anampenda. Hiyo tu mama naona yuko anajua kuhubiri na ako na wakati wa kuhubiri, lakini anakupea karatasi. Na nikaona mama anashinda watu wengine wakubwa sana wenye vipawa vikubwa vikubwa ambao wamevilalia. Ni kwa sababu Bible kuna mahali kwa kitabu ya Mhubiri ndio uchunguze. Kuna mahali inasema heri umbwa aliye hai kuliko yule ambaye ni simba amekufa. Afadhali mbwa aliye hai kuliko simba ambaye amekufa. Kumaanisha unaweza kuwa mhubiri mkubwa sana but you are doing nothing. So ikiwa hufanyi chochote na wewe ni mhubiri mkubwa, wewe ni mtajiri, umesoma, una mali na una uwezo mkubwa, unaweza kushindwa na mtu ambaye ni nduni kabisa, ambaye anadharauliwa, ambaye anafanya kitu chochote cha ufalme. In fact, katika siku ambayo tunaishi unaweza kuta kwamba hata kama ni ukisikia hata kama ni mtu mwenda wazimu anahubiri neno la Mungu, anasema kitu, anatamka neno la Mungu, hata kama ni mtu aina gani, heshimu lile neno, maana alitoshani ya bure. Kwa hivyo katika siku ya leo ni ile hali ya kutia changamoto ya kwamba mimi na wewe tusilale, tujaribu kufanya kitu hata kama ni kidogo, maana kurudi kwa Yesu Kristo kuna karibia. Kadiri tunavyosonga kurudi kwa Kristo kumekaribia. Kuna jamani kuwa namwambia siku za mwisho zinakaribia kwa sababu ya MBCD, na lakini anapinga, anasema hata wale walikuwa in the first world war and in the second world war, na wale walikuwa nyakati hizo kulikuwa na mambo ya majanga, hata wao walikuwa wanasema mwisho umekaribia. Lakini swali ni kwamba wale watu waliokuwa wakati huo sasa wako wapi? Kumaanisha hawako. So hata kama haikuisha kwa wakati wao, lakini maisha yao bila walikufa, siku ile Yesu Kristo atakaporudi watakuwa ni kama watu walikuwa kwa usingizi waamke. Wakiamka kama huko wameokoka, utaruhusiwa kuingia mbinguni. Huyo mtu hataruhusiwa kuingia mbinguni kama hakuwa ameokoka, lakini kama alikuwa ameokoka ataruhusiwa kuingia mbinguni. So kwa wale watakutwa na nyakati hizo za kwamba Kristo ametokea mawinguni na malaika na wamekuja kuokota, kuchukua wale ambao wanaomwamini, yani kwa wakati wao, kitakachowafaidi ni kwamba walikuwa wamemwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. So siku ya leo wewe usipuuse usema kwamba hii si wakati. Usiseme si wakati, ungoje na uko tayari. Ngoja ukuwa tayari ya kwamba umeokoka, ungoje ukijua kwamba wewe sasa jina lako ni kwa kitabu ya uzima, ungoje ukijua kwamba kuna kitu unafanyia Yesu Kristo, kuna kitu unafanyia Mungu, kule unafanya kazi, kule kwa ndoa yako, kule nyumbani kuna kitu unafanya. Hata kama ndoa yako ina furugu, hata kama jamii yako ina shinda, wewe usiseme sasa ukome uache. Hata kama wengine hawakubali maombi, wewe omba. Kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba hata akiomba bibi yake asikilizi, ama anasema hata akiomba bwana yake asikilizi. Wewe ndio unafikiria wasikilizi, wanasikiliza. Wewe omba, wewe sema neno la Mungu, sema kitu positive, usiseme kitu ambacho ni negative. Nilikuwa naongea jana na watu wengine in my workplace kuhusu familia ambayo ilikuwa na matata. Mama amendunga dunga watoto wake na visu, na kabla wandunga dunga alikuwa ameambia bwanake, anamwambia yeye anaonelea sasa mwache na watoto kumanza njiue, lakini bwanake naye ni kama alikuwa amechoka na yeye, akamwambia ni sawa. Alafu mama Bandala alipoona amesema sasa, ni kama alisema oh, una haja na mimi, una haja na watoto. Sasa yeye Bandala ajiue, akaenda akadunga dunga watoto na visu, alafu akakuja akamwambia kwamba sasa watoto wako ndio ende ukawazike. Alafu akajidhuru pia na akaenda kwa polisi. Sasa unaangalia kwamba unasema sawa, lakini ustahili kusema kitu ambacho ni negative. Speak positive always. Sema kitu ambacho ni sawa hata nyakati za vita. Sema kitu kizuri. Hiyo pia ni njia ya kufanyia Mungu kazi. Hiyo pia ni kipawa. Mtu akikwambia kitu negative nullify it. Sema kwamba you are going nowhere.
You are my wife, you are my husband, you are my children, you are my parents. Wewe zungumza tu kitu ambacho ni positive, naye Mungu atapata kusababisha maneno yako yakuwe na nguvu ya kufanya mambo makubwa sana. Kwa hivyo kipawa chako usikilalie. Wewe sema, hata kama ni nyumba yako, wewe omba kazini, sema Yesu wangu ndiye anatawala. Hata kama watakwambia kwamba Yesu atawale, waambie Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, na yule atakayemkataa Yesu Kristo ataenda jehanamu na hatapata kuingia kwa ule ufalme wa milele ambao Mungu amewekea wale wampendao. Kwa hivyo mpendwa, katika siku ya leo ni kukuchochea na chichochea na kukuchochea kwamba tutumie kipawa kile ambacho Mungu ametupatia. Use your talent. Kile kipawa Mungu amekupatia wewe kitumie, maana ulipewa kama silaha ya kufanya kazi kwa ule ufalme wa Mungu. Kama wewe ni mtume, umepewa kipawa cha kitume, wewe enda ukafanye kazi ya utume. Kama ulipewa kipawa cha kinabii, enda ukafanyishe kazi, ufanye kazi ya unabii, maana ni kinywa cha Mungu. Kama wewe ni mwinjilisti, wewe enda ukawaambia watu ya kwamba Yesu anawapenda, watubu dhambi, wasiende jehanamu, wapate kuokolewa. Kama wewe ni pasta, kama ni mchungaji, chunga lile kundi la Mungu kwa uvumilivu mwingi, neema ya Mungu itakusaidia. Kama wewe ni mwalimu, fundisha Biblia, ambia watu, fafanulia watu mambo, wafundishe maana yake ni nini kila andiko, na Mungu atakaporudi, Yesu atakaporudi, atakupongeza, atakwambia heri wewe mtumwa mwema na mwaminifu, kulingana na kitabu ya Mathayo chapter 25. Yule mwenye alipewa karama akatumia vizuri, alipongezwa. Yule alipewa moja akazika, alilaumiwa, akaambiwa mtumwa mbaya wewe, ulipata kuzika ile pesa yangu chini ya ardhi, ungeenda uweke kwa wawekezaji nipate faida nikirudi. Kwa hivyo siku ya leo tukapate kuamuka kwa njia Mungu atatusaidia. Tu kama huyo mama yule alikuwa anakatakata karatasi, anakatakata karatasi, anasambazia watu bila kutaka kujua. Hiyo ndio ilikuwa uwezo yake. Alitumia kile kale ka uwezo kandoa ako nako. Ndio likasema, Biblia inasema kwamba heri yule ambaye ni mbwa aliye hai kuliko yule ambaye simba aliyekufa. Tusijichukulia kwamba Mungu anataka tu tukuwe na zile nguvu ndani yetu sikilala, tusifanyie kazi na Mungu naye atatupongeza. Kwa hivyo Mungu akubariki sana mpendwa siku ya leo, na kama wewe una kipawa chako na ufanyie kazi, nataka nikuombee Mungu akusaidie na mimi anisaidie, tukaendelee kwa njia yoyote ile kufanya kazi ya Mungu na Mungu atatubariki sana. Enda kanisani, enda kwa ushirika na Mungu wetu atakubariki. Kwa hivyo nje ukasema, Bwana Yesu, nakupenda, tawala maisha yangu, nisamehe dhambi na makosa, na kukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na kufufuka na unaishi milele na milele. Asante Yesu kuniokoa. In Jesus name, amen. Natangaza umeokoka kwa sababu imeandikwa, yule atakayeliita jina la Bwana atapata kuokolewa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Una kipawa, nataka nikuombee Mungu akusaidie ufanyie kazi. Kama ulikuwa umekilalia, Mungu akusamee na uamke katika jina la Yesu Kristo. Baba, naombea mpendwa ambaye alikuwa na kipawa na karama uliyompatia, lakini afanyishi kazi kwa njia yote ile. Baba, namuombea ukamfufue tena atoke kwa wafu, akapate kuwa hai tena katika ufalme wako, akafanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Mrehemu, msamee in Jesus name, amen. God bless you. Have a wonderful week in Jesus name. Amen, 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 amen. Ameniita, nimeitika, nikafanye kazi ya Bwana. Oh, ameniita, nimeitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nikafanye kazi ya Bwana. God bless you. Jesus name. Amen, amen, amen.